Hili la kuchukua namba kupitia wataalamu wetu wa NIDA, zilivyobaki siku chache, ongezeko la wananchi limekuwa kubwa, si ndio jamani? Asubuhi nimezungumza na baadhi yenu, mkanipa mapendekezo na maoni. Sasa nikamtafuta mkurugenzi wa NIDA katika mkoa wetu wa Mbeya, naye dada yetu, ndio dada wakuona dada huyu ndio mkuu wa NIDA hapa katika mkoa wetu wa Mbeya. Pigeni makofi kidogo. Nimempa maagizo yafuatayo. Nimempa maagizo yafuatayo huyu mkuu wa NIDA katika mkoa wetu wa Mbeya na hasa ndani ya wilaya ya Mbeya. Siku zilizobaki zimebaki siku ngapi? Mwisho kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais ni tarehe 20, si ndio? Mwezi wa kwanza. Sasa nimepokea maoni. Maoni ya kwanza ni kuongeza muda wa kuanza na kumaliza. Kwa hiyo kuanzia sasa mtakuwa mnaanza saa 1 kamili mpaka saa 12. Hilo la kwanza. Lakini inapofika saa 12 kama bado watu bado wapo, unahakikisha unaongeza muda kuhakikisha umewamaliza ili wasirudi nyumbani. La pili, nimemwagiza aongeze kompyuta kwa ajili ya kuwasomea wenye namba. Asante sana baba. Nimenarudia. La pili, aongeze kompyuta ili watu wasomewe badala ya kwenda kwenye kata na kwenye mitaa wakahangaika, wote wapewe hapa hapa. La tatu, Jumamosi na Jumapili watakuwa kazini. Sasa nataka sasa aanze kukiri haya niliyompa maagizo haya. Haya, karibu.
Asante. Habari za asubuhi jamani. Karibuni sana NIDA. Na poleni kwa kukaa. Mkuu wa wilaya, nashukuru maelekezo nimeyapata. Mkuu wa wilaya, nashukuru maelekezo nimeweza kuyapata na nimeshaanza kuwafanyia kazi. Kama tunavyoongea hapa, nilikuwa nashughulikia swala la kutoa namba nje ya mfumo. Tumeshaongeza mashine ziko pale, sasa hivi zinaanza kufanya kazi.
Asante.
Lakini pia kuna ofisi ndani zinaendelea kufanya kazi kama kawaida, na za picha pia tumeongeza nyingine ziko 3 pale. Tutaendelea kufanya kazi. Lakini pia ningeomba ndugu wananchi, jamani, wengi wetu tulishapiga picha. Naomba nirudie hili mkuu. Juzi nilikuja, nilikuwa naumwa, nikaja mara moja hapa, nikauliza jamani, kuna watu wamepiga picha, kuna watu wanasema wamekuja zaidi mara 4 mara 5. Lakini ukweli ni kwamba wale watu walishapiga picha walivyokuwa katika ofisi za kata. Wale watu hawatakiwi kukaa kwenye picha. Changamoto tunaopata sasa hivi, watu wanapiga picha mara mbili. Nini maana ya kupiga picha mara mbili? Ukipiga picha mara mbili, ile ya kwanza tu ndio inayokubalika. Ya pili tutatumia nguvu nyingi, utakaa muda mrefu, lakini itakayokubalika ni ngapi? Ni moja. Kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa ukusanye fomu, sio kurudia picha. Najua watendaji wengine wanasema fomu, picha zimeharibika. Kama umeambiwa picha zimeharibika, haimaanishi unakuja kupiga nini? Picha ni unarudisha tu fomu, unasubiria namba itoke. Lakini kingine ningeomba jamani, mkuu atanielekeza utaratibu ambao tutafanya, lakini naomba tuufuate ule utaratibu ili twende haraka. Na kingine jamani, kwa wanaochukua namba, asubuhi saizi tuko wengi sana hapa, lakini kishafika saa 9 saa 10 watu wanaisha, wanaobaki wengi ni watu wa picha. Kwa ningeomba kwenye kata kuna namba, kama watu hawawezi kwenda kwenye kata basi wafike hapa. Kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya tutafanya kazi mpaka saa 12, lakini kama kuna watu ambao watakuwa wana shida basi tutaendelea.
Tumesema ofisi zote wote wahudumie hapa, kupunguza kwenda na kurudi, si ndio jamani? Sawa. Haya, jingine ambalo mnaliona tunarekebisha.
Mimi nilipiga picha mwaka 2018 katika kata yangu ya Ilemi. Baada ya kuona kitambulisho hakijatoka, nimeanza kufuatilia hapa toka mwaka jana mwezi wa 9 kufuatilia namba. Nimekuja hapa karibu labda leo ni mara ya 10 na Kila nikiingia ofisini kule kwenye zile kompyuta wanauliza jina nani, na watajia jina langu, wanaangalia wanasema namba yako bado haijatoka. Ninarudi. Juzi kushinda jana nimefika hapa. Kwanza nilipoleta fomu, nilipofuatia fomu nilipoleta hapa, wakaniambia kwamba hii fomu waliokuwa wamepiga picha wasipeleke fomu wapi kwenye picha kule. Tukaipeleka picha kule ndani kwenye kompyuta za kuangalia namba. Sasa juzi nimekuja kusema hiki kitambulisho chako cha piga kura. Nimepeleka kitambulisho cha piga kura, wameangalia. Wakasema kweli jina lako lipo na namba yako ipo, haitaki upige picha tena. Ila namba yako haijatoka. Sasa mkuu, tutasaidiweje sisi wa mwaka 2018 mpaka leo namba hazijatoka? Na tunaendelea kufuatilia kila siku.
Ndio.
Sijapata mpaka kitambulisho nani namba mpaka sasa hivi nitafanyaje?
Haya. Alipiga picha Ijumaa iliyopita.
Ijumaa iliyopita.
Amjibie, nijibu tu kwa niaba ya wengi.
Nimepiga picha nimeambia Ijumaa.
Wengine namba tumeandikisha toka mwaka jana mwezi wa 9, wa 10, lakini mpaka sasa hizi watu wa mwezi wa 12 wamepata namba, wa mwezi wa 9 na wa 10 wanasema hatujapata namba.
Muda ulioongezwa ni siku ngapi? Ni miezi mingapi? Moja, mbili. Je, tarehe 20 hiyo ikifika afu namba sijapata, je, simu yangu itafungwa au?
Swali zuri, swali zuri sana. Nimemwelewa vizuri kwamba siku 20 zikiisha inakuwaje?
Je, 20 zikiisha na namba sijapata, laini yangu itafungiwa au?
Ndio swali zuri sana.
Namba sijapata, tarehe 20 imeruhusiwa kuja.
Yaani swali zuri sana. Nataka nilijibu kama ifuatavyo, nisikilize. Natumia akili hapa kujibu swali. Hata shuleni ukiulizwa swali gumu, kwanza unamwambia Mungu katika jina la Yesu. Mungu akupe akili kujibu swali kama hili. Ni kwamba Mheshimiwa Rais alipotoa kuongeza siku 20, ametutaka wote tuwepo katika maeneo kama haya kabla ya siku hiyo tarehe 20. Sio, unanielewa? La kwanza. La pili, changamoto kama hizi ambazo ni za kiufundi, hawa wataalamu ndio maana wako hapa na ndio maana tumeongeza na muda wa kufanya kazi. Hizi changamoto ambazo zitakuwa zinajitokeza, wao hawa ndio watakuwa wanathibitisha. Sijui naomba nijibu vizuri. Watasema hawa tayari walishaingia tayari, walishaorodheshwa. Sijui mnanielewa? Tunao, wamekuwepo, wana tatizo 1 2 3. Baada ya hapo sasa tutapata maelekezo kutoka hao, kwa sababu tayari tutakuwa wameingia.